Kwa jina naitwa Amiri Bakari Salumu, diwani wa kata Kilakala, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tulipoingia madarakani tukaanza kutekeleza ahadi tulizoahidi kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, tulikuwa tuna changamoto ya ofisi. Kata yetu hii ni mpya, haina ofisi ya kata, lakini tukaahidi tukiingia madarakani tutajenga ofisi, tutakwenda kujenga hoja manispaa tuweze kujengea ofisi yetu ya kata. Na tumefanikiwa hilo, tumejengea ofisi yetu ya kata mpya yenye thamani ya milioni 89. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto pale shuleni za madawati. Kabla ya kuingia madarakani, wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Lile lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini tulipofika manispaa tulijenga hoja na tulishirikiana kwa pamoja. Sasa hivi wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati na tumepata madawati takribani 528. Kwa hiyo changamoto ile imeshakwisha. Lakini kulikuwa kuna changamoto ya malipo ya tuition na michango mbalimbali. Kwa bahati nzuri sana, Mheshimiwa Rais hili aliliona. Kwa hiyo alifuta michango yote katika shule zote za nchi hii. Elimu ni bure kuanzia chekechea hadi form 4. Kwa hiyo kukawa sisi miongoni mwa kata yetu nasi pia imekuwa ile changamoto imekuwa imekwisha. Lakini ukiacha hivyo, tulikuwa kata Kilakala tulikuwa tuna changamoto ya miundombinu, kwa maana barabara zetu hazipitiki, na hasa ikinyesha mvua barabara zote hazipitiki. Kwa hiyo tulikuwa tuna mradi wa DMDP. Mradi huu kwa bahati nzuri tulipambana kwa nguvu zote, kata ya Kilakala tukapata barabara 12, barabara 8 kwa kiwango cha lami, barabara 4 kwa kiwango cha zege. Lakini yaliyofanyika 2015 hadi 2020, pamoja na visima vya maji, tumepata visima vya maji viwili. Lakini pia sambamba na hilo, wazee miaka 60 wamepata vitambulisho, matibabu ni bure. Lakini sambamba na hilo, kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke imeboresha sekondari yetu ya barabara ya Mwinyi katika kiwango kizuri. Lakini sambamba na hilo, tunao miradi mbalimbali. Lakini tukiachilia hiyo miradi, tunao utaratibu ambao umewekwa na serikali, kwa maana ile 10% ya mapato ya halmashauri. Sisi manispaa kama manispaa, lakini sisi kata ya Kilakala tumenufaika na mikopo mbalimbali kuanzia 2016. Kata yetu 2016 ilipata milioni 14 na laki 8, lakini pia 2017 tulipata milioni 43, lakini 2018 tulipata karibu milioni 50 na kitu, na sasa hivi 2019 kupitia ile 10% wakina mama, kikundi cha kina mama wameshapata mradi wa kujengewa bwawa na sasa hivi wanaendelea na ufugaji wa samaki. Lakini pia tunavyo vikundi viwili vya walemavu wamepewa bajaji 4 na pikipiki 2. Bado tunaendelea na taratibu zingine kuhakikisha sasa hawa wakina mama wadogo wajasiriamali ambao wao mitaji yao ni midogo midogo, halmashauri imeshatengeneza utaratibu. Sasa hivi ni kuandaa utaratibu watu watano watano ili waweze kupata fedha kuanzia milioni 1 na kuendelea. Kwa kweli kabla ya kuingia madarakani 2014 huko nyuma, kata yetu, na naweza nikazungumza kwamba ni karibu jiji la Dar es Salaam kwa ujumla, kwamba kulitokea wimbi kubwa la vijana ambao kwa almaarufu walikuwa wanaitwa panyarodi. Vijana hao hata Kilakala walitusumbua na walitupa shida sana. Lakini tulipoingia madarakani sasa tukaweka mpango kazi na mkakati. Tukahakikisha kila mtaa tunaunda kamati ya ulinzi na usalama kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo ulinzi ukawa unafanyika, maeneo mengine ilikuwa ni kwa kulipia, maeneo mengine ilikuwa wanajitolea wenyewe, kama ambavyo ile bylaws ndogo ya halmashauri ya manispaa Temeke inavyozungumza kwamba kila mkazi wa halmashauri ya manispaa Temeke analazimika kutoka kulinda muda usiozidi wa masaa 8 au kwa kuchangia. Kwa hiyo nasi kata Kilakala tuliendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hali imekuwa ni shwari kabisa. Yale matukio makubwa makubwa hayapo, isipokuwa yapo matukio madogo madogo kama changamoto.
Ambayo kwamba walinzi wetu wale wao wanapomaliza ulinzi, basi baadhi ya vijana ambao sio waaminifu ndio wanafanya uhalifu wa kuvizia, lakini huo si mkubwa sana, ni wa mara moja moja sana kama ilivyo binadamu kumzuia. Lakini ile hatua kubwa ambayo ilikuwa ya mapanga ya kupolwa hata mchana, kwa sasa hivi kata Kilakala iko shwari, iko shwari. Na katika manispaa Temeke kata Kilakala ni kata ambayo iko shwari. Na hata kwa tukio ambalo polisi kata wetu alikabidhiwa kwa utendaji kazi mzuri, alikabidhiwa gari jipya na mkuu wa mkoa kama ambavyo waandishi habari imeshuhudia. Ile ni kwa utendaji wake ndani ya Kilakala, namna alivyojipanga na vijana na kamati zile pamoja na mimi na mtendaji wangu wa kata kuhakikisha kwamba kata Kilakala inakuwa na amani. Kwa kweli mimi panyarodi nimeshakutana nao, na mimi kwa bahati mbaya ni mwathirika wa hao panyarodi, na ndio maana nilipoingia madarakani sasa nikasema katika mikakati yangu na mipango yangu ni kuhakikisha hawa panyarodi ninakula nao sahani moja. Mimi walinivamia nyumbani kwangu 2015 usiku wa manane, watu wa zaidi ya 10. Kwa hiyo ile iliniuma sana kabla sijaingia madarakani. Kwa hiyo nilipoingia madarakani nikasema sasa na mimi nimepata chance ya kuhakikisha kama na mimi ni nakula nao sahani moja, na hasa hasa ni vijana wetu. Kwa hiyo ndio maana tukaweka utaratibu wa zile kamati kufanya masaa 24 za kuwachunguza vijana wetu.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.